Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mtaa TALGWU kimelaani kitendo kilichofanywa na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda cha kuwavua madaraka watumishi wa umma hadharani na kuongeza kuwa kitendo hiko ni cha kinyama. Akitoa tamko la TALGWU, katibu mkuu wa chama hicho Rashid Mtima amesema
Ni jukumu la mkuu wa mkoa kuandaa mazingira wezeshi za mamlaka za serikali za mitaa katika kutekeleza majukumu yake. Tunacholaani ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa kwenye mkutano wa hadhara kuhukumu watendaji wa serikali za mitaa. Hiyo haiko kisheria.
Hata hivyo, Mtima amesema dhamira ya chama hicho si kutetea wafanyakazi wazembe bali ni kutaka kufuatwa kwa taratibu za sheria mahali pa kazi.
Kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa namba 19 ya mwaka 1997 kifungu namba 5 sehemu ndogo ya 3 inatoa majukumu ya mkuu wa mkoa yale ambayo yanagusa serikali za mitaa. Kifungu kile kinazungumza ni jukumu la mkuu wa mkoa kuandaa mazingira wezeshi za mamlaka za serikali za mitaa katika kutekeleza majukumu yake.
Aidha, Mtima ametoa wito kwa wanasiasa kuwa makini wanapotekeleza majukumu yao ya kazi.
Kwa hiyo sisi tunatambua na tunasema kama chama, kitendo alichofanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam si tu cha kinyama, lakini kimewadhalilisha watumishi wetu kwenye serikali za mitaa na imeonyesha kutoheshimiwa kwa utawala bora na wa kisheria, kinyume na haki za binadamu. Tunaomba na kuwataka viongozi wa kisiasa wafuate taratibu katika kusimamia nidhamu ya watumishi.
Februari 10 mwaka huu, siku ya Jumamosi, mtumishi wa manispaa ya Ubungo Hamisi Sanga na wa manispaa ya Ilala Paul Mbembela walivuliwa madaraka hadharani, hali iliyosababisha mmoja wao kuzimia kwa muda. Mufatma Hamisi, MCL Digital, Dar es Salaam.